Na mkumbuka mtazamaji, na wewe unaweza kushiriki nasi kwa maoni yako juu ya habari zetu kupitia ujumbe mfupi wa maandishi kwa nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako, lakini vile vile katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Twitter na Instagram kwa jina la Dodoma_TV. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zania Miraji. Rais Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi wa dini nchini kuendelea kutoa mafundisho juu ya wanadamu kuepuka dhambi na mauaji ya binadamu, matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kujitokeza nchini. Pius Jayunga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa rai hiyo wakati akihutubia katika sherehe ya jubilei ya miaka 25 ya utumishi wa kiaskofu kutoka mwaka 1997 hadi mwaka 2022 ya Askofu Severin Niwemugizi wa jimbo la Rulenge wilayani Ngara mkoani Kagera, ambapo amesema watu wako nje na imani za dini na ndiyo chanzo cha kutokea kwa matukio hayo.
Ni kwamba watu wapo nje kidogo na imani za dini. Kwa tuna kazi kubwa viongozi wa dini kurudisha tena nyoyo za watu kuthamini utu, watu kumjua Mungu, kwa sababu kama unamjua Mungu kwendi kumuua mwenzio kwa urithi, kwendi kumuua mwenzio kwa kisasi, au unakwenda kumuua mwenzio kwamba umeambiwa amekuloga hukuvuna. Nitoe wito kwa viongozi wote wa dini zote, turudi tena kwenye mafundisho yetu, tuzungumze na watu kwenye haya. Nizungumze pia na viongozi wa kimila na machifu wenzangu, kwa sababu machifu nanyi mna sehemu kubwa ya kuaminiwa na jamii, hasa zile zinazowazunguka, kuwaambia watu kwamba wanachofanya, kinachotokea sicho tulichoamrishwa kwa dini wala mila na desturi zetu.
Amesema katika wilaya ya Ngara pekee kwa mwaka 2020 kulikuwa na matukio 22 ya mauaji ya watu yaliyotolewa taarifa.
Katika wilaya hii ya Ngara pekee mwaka 2020 kulikuwa na matukio 22 ya mauaji na mwaka 2021 kulikuwa na matukio 21. Mwaka 2020 kulikuwa na matukio matatu ya watu kujiua na mwaka 2021 kulikuwa na matukio mawili ya watu kujiua. Ripoti zinapokuja wanasema wivu wa mapenzi, ugumu wa maisha, imani za kishirikina na mambo kama hayo. Lakini ukiangalia imani zote ya sababu zote hizi, wivu wa mapenzi, kuwania mali, kulipana visasi, imani za kishirikina, ugomvi wa kifamilia na msongo wa mawazo, sababu zote zinakuonesha kwamba watu kama walivyosema Baba Askofu hawako karibu na Mungu.
Akimkaribisha Rais Samia Suluhu Hassan, Askofu Severin Niwemugizi wa jimbo la Rulenge wilayani Ngara mkoani Kagera amemwomba Rais Samia kutoa maelekezo kwa vyama vya ushirika kuepuka kununua mazao ya wakulima kwa bei ya chini.
Mheshimiwa Rais, baadhi ya waamini wangu wengi ni wakulima. Sasa wakulima hawa wakiwa maskini sana watashindwa kumtolea Mungu sadaka na zaka. Naomba sana wasaidie kuokoa na kuhakikisha kwamba vyama vya ushirika vinavyonunua mazao yao havifinywi na kuuawa na wanyonyaji kwa kofia ya uwekezaji, hasa wale wanaokwenda kununua mazao yao mengine yakiwa shambani hata kabla hayajavunwa.
Awali, Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Innocent Bashungwa amesema jumla ya shilingi milioni 793.6 zimeletwa halmashauri ya wilaya Ngara ili kushughulikia miradi ya maji.
Kwenye mradi wa maji hapa Ngara kuna fedha milioni 793.6 imekuja kwa ajili ya kujenga mtandao wa mabomba na kukarabati miundombinu ya maji hapa Ngara mjini, na malengo ni kuweza kuhudumia wananchi 36,669. Lakini pia kupitia BUWASA kuna usanifu unaendelea ili kuweza kuboresha huduma ya maji Ngara mjini pamoja na vijiji 7 ambavyo vinazunguka mji. Lakini pia RUWASA imepewa milioni 745 kwa ajili ya kufanya usanifu.
Kutoka chumba cha habari, Pius Jayunga, taswira ya habari.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee katika taarifa nyingine ambapo tunaelezwa kuwa wananchi wa kijiji cha Chitabuli wameomba serikali wasaidie ujenzi wa zahanati ili kutatua adha ya mama wajawazito kujifungulia njiani na nyumbani. Mindi Joseph anatujuza zaidi.
Ni katika eneo ambalo kituo hicho cha afya kinajengwa na wananchi wameunganisha nguvu kwa pamoja na kupeleka vifaa vya ujenzi wa zahanati hiyo.
Na hapa wananchi wanazungumzia kuhusu adha ya ukosefu wa zahanati inavyowatesa wananchi na kina mama wajawazito.
Kwa upande wa zahanati, kwa kweli serikali ya kijiji ilikaa na kupanga michango kutokana na makubaliano na wananchi, watu wakachangia, tukanunua simenti, tukapiga tofali na mpaka sasa hivi tofali zipo senda. Kwa hiyo tunasubiria wataalamu waje watupimie ramani, ujenzi uendelee. Yaani hatuna zahanati yoyote. Kwa hiyo ndio hiyo tunategemea ikikamilika basi tupate huduma.
Hasa kwa mfano mimi mwaka juzi nilitaka kubebwa kwenye kitanda, nilikuwa najifungua mtoto wangu. Kwa kweli maji yalikuwa yamejaa sana kwenye makorongo. Nashukuru hata hasa wanakijiji wenzangu kwa moyo walikuja tu kwa kunisaidia, lakini nashukuru Mungu nikajifungulia njiani.
Mwenyekiti wa kijiji cha Chitabuli Bwana Kenneth Paul anasema ukosefu wa zahanati umekuwa ukipelekea kina mama wengi kujifungulia nyumbani, jambo ambalo sio sahihi.
Zahanati. Wananchi sasa hivi kwa nguvu za wananchi tumeshafyatua tofali 2500 na hela iliyobaki benki nadhani ni milioni 1,500,000, lakini sasa nguvu za wananchi zimepelea. Zahanati hatuna, tunategemea zahanati ya Membe kutoka Membe. Unaathiri sehemu kubwa sana ya wajawazito. Kwa mfano mjamzito anavyoumwa ujauzito, yaani kwenda kule ni mbali kilomita 5 kwenda Membe. Kwa hiyo mara kwa mara wanajifungulia huko ambako hakuna utaalamu wowote, na wakienda kule wanasema kwa nini wamejifungulia majumbani. Inakuwa kidogo manyanyaso fulani yanaonekana kwamba kwa nini amejifungulia nyumbani, lakini unajua kwamba ujauzito ukija mtu anajifungua sehemu yoyote. Hilo ni unyanyasaji mkubwa. Ila kama tungekuwa na zahanati ni karibu, wanajifungulia karibu na utaalamu utakuwepo.
Kijiji cha Chitabuli kata Membe wilayani Chamwino ni moja ya vijiji ambavyo vinapitia changamoto ya kukosa zahanati na wanaiomba serikali kuwatatulia changamoto hiyo. Kutoka Dodoma, Mindi Josefu, Taswira ya Habari.
Na serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee, Watoto, Wanawake na Makundi Maalum leo imekutana na kufanya kikao cha majadiliano na viongozi wa wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga. Mwandishi wetu Fredi Cheti ana undani wa taarifa hii.
Ni kikao cha kwanza tangu litoke agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kundi hilo kuwa chini ya wizara hiyo ya Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambapo katibu mkuu kutoka wizara hiyo Dr. Zainabu Chaula amekifungua kikao hicho kinachotarajiwa kufanyika kwa muda wa siku 2 jijini hapa.
Haya mambo ni kuanzia nyumbani. Shuti wote tuelewane, wote tuombe Baba yetu asubuhi, alafu tumuombe Mungu, ndipo atakapofungua milango ya heri. Kwa hiyo mahali kokote penye mkusanyiko wa watu ni familia. Kwa hiyo sisi udugu wetu umeunganishwa na umoja wetu unaitwa Wamachinga. Na nitatamani tuwatafute wale Wamachinga wa kwanza waliojitoa muhanga wakajiita Wamachinga. Wale tunatakiwa tuweke kumbukumbu zao, tuwatafute huko walipo. Kujenga ni kazi, kuharibu ni mara moja. Na shetani huenda pale penye neema ndo akafanya fujo. Tusiruhusu.
Naye naibu katibu mkuu kutoka wizara hiyo Bwana Amon Mpanju anazungumzia mikakati ya wizara hiyo baada ya kikao hicho cha kwanza kwa kundi hilo likiwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii.
Nia ya serikali ya awamu ya sita ya kulitambua kundi la wenzetu wa machinga kuwa kundi rasmi na akaelekeza kundi hili liwe chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na ni kwa msingi huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ukaelekeza kuwepo na kikao kazi cha viongozi wa machinga nchi nzima kutoka mikoa yote 26 ya Tanzania bara pamoja na uongozi wao wa taifa, ili sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wizara na kwa niaba ya serikali uweze kuwapokea ili kundi kutoka kwa wenzetu ambao walikuwa wakiwasimamia kwa miaka kadhaa ambao ni ofisi ya Rais TAMISEMI.
Kamanda mkuu wa jeshi la polisi mkoani hapa Onesmo Lyanga ni miongoni mwa watu waliohudhuria kikao hicho, huku akielezea hali ya usalama katika mkoa wa Dodoma Na kuwatoa hofu wafanyabiashara wanaoingia mkoani hapa.
Mimi niwaambie tu Dodoma iko salama, lakini chukua tahadhari. Tukisema kwamba ni salama, hatuna maana kwamba tumeondoa wahalifu wote. Hakuna nchi duniani ambayo imeweza kufanikiwa kuondoa wahalifu wote. Wahalifu wawapo, wahalifu hufa na wahalifu huzaliwa na hukua. Ndani ya jamii wanaweza wakazaliwa wahalifu na tukakuta kwamba siku moja wamekuwa wakubwa sana. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi wote kuwavuna kila wanapojitokeza ili tuendelee kuwa salama. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana, Dodoma iko salama, lakini nimesema chukua tahadhari pia na wewe mwenyewe.
Hii inakuja ikiwa ni siku kadhaa zimepita tangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kukutana na viongozi wa kundi hilo, ambapo alitoa maagizo kwa kundi hilo la wafanyabiashara wadogo kuwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Makundi Maalum. Fredi Cheti, Taswira ya Habari.
Moja ya lengo kuu la kampeni ya Kamata Wote inayoendeshwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ni kuonesha umuhimu wa kudai na kutoa risiti kwa wafanyabiashara na wanunuzi wa bidhaa mbalimbali nchini. Mwandishi wetu Yusuf Hassan anatujuza zaidi.
Hiyo ambayo imeanza mwezi huu wa pili, yenye lengo la kuhakikisha serikali inapata mapato yake bila changamoto zozote. Mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi kutoka TRA Richard Kayombo anasema kuwa kampeni hiyo ina faida kwa pande zote mbili.
Kwa sababu kwa mara hii mwezi wa pili tumekuja na kampeni ambayo inalenga pande zote mbili. Ndio maana nasema kamata wote. Kamata wote kwa maana ya kwamba unapokagua utoaji risiti na kudai risiti itahusisha na pande mbili, muuzaji na mnunuzi. Kwa sababu upande wa muuzaji wamekuwa wakijitahidi kadri tunavyosukuma, lakini pia kumekuwa na kulegalega kwa upande wa wanunuzi, kwa maana ya kwamba mnunuzi wakati mwingine anaona kwamba risiti haina maana, hivi nichukue ya nini? Si nimeshapata huduma, si nimeshapata bidhaa. Lakini kutokuwa na usukumo upande wa mnunuzi unaweza kumfanya pia hata muuzaji mwenye nia njema ya kutoa risiti hajisahau, hata kama alikuwa na nia ya kutoa risiti, au wakati mwingine afanye udanganyifu kwa sababu huyu mnunuzi haweki mkazo wowote wa kudai risiti. Na yeye anatokea kwa namna mbalimbali.
Ameongeza kuwa katika kudai risiti kunasaidia endapo mnunuzi atapata changamoto zozote katika bidhaa aliyonunua.
Kujenga utamaduni wa kusaidia sio tu katika ukusanyaji wa mapato, kwa maana ya kwamba kupata taarifa sahihi ya mauzo yote ambayo yatatumika kukotoa kodi sahihi kwa mfanyabiashara, lakini pia tunamsaidia mfanyabiashara awe na njia nzuri zaidi ya kutunza kumbukumbu zake. Sasa mteja huyu ambaye anatakiwa adai risiti pia, wakati mwingine anaweza asiwe na sababu au asione umuhimu wa kudai ile risiti, lakini sababu zipo. Chukulia mfano, umeweka mafuta kwenye kituo cha mafuta, lakini bahati mbaya mafuta yale yakawa na matatizo, gari ikazimika na huna risiti, itakuwa ni vigumu kuthibitisha wapo umeweka mafuta yako. Endapo umenunua bidhaa, bidhaa ikapata changamoto, unataka kurudisha kwa muuzaji, kama una risiti itakuwa ni vigumu kuwa na ushahidi kwamba umenunua bidhaa hiyo mahali fulani.
Pamoja na hayo, anasema wafanyabiashara wanaopaswa kutoa risiti za EFD ni wenye mauzo kuanzia milioni 11 kwa mwaka na kuendelea, na wafanyabiashara wadogo wanapaswa kutunza kumbukumbu na kutoa risiti za mkono.
Risiti za EFD zinahusu wafanyabiashara wenye mauzo kwa mwaka yanayoanzia milioni 11 na kuendelea. Na wale wafanyabiashara, kama unavyofahamu, mfanyabiashara anaanza kutozwa kodi kuanzia milioni 4. Kwa hiyo milioni 4 hadi milioni 10 na labda 99, huyu halazimiki kutumia mashine EFD, isipokuwa anatakiwa kimsingi atunze kumbukumbu zake na atoe risiti zile za vitabu, risiti za mkono, anaruhusiwa. Lakini huyu mfanyabiashara mwenye mashine EFD kuna mahali tu anaweza karuhusiwa kutoa risiti za mkono pale ambapo mashine imeharibika na imethibitika kwa maandishi na anao ushahidi, na hiyo ni ndani ya saa 48 tu. Na baada ya saa 48 mashine inapopona, anatakiwa taarifa zile za mauzo alizotoa alizoandika risiti za mkono aziingize zote kwenye mashine yake ili hesabu isomeke kikamilifu.
Hivi karibuni Taswira Habari ilizungumza na baadhi ya wafanyabiashara mkoani Dodoma, ambapo baadhi yao wamekiri kujua umuhimu wa kulipa kodi, huku baadhi wakiomba serikali kuendelea kutoa elimu ya kina juu ya umuhimu wa kulipa kodi.
Kutoka jijini Dodoma, Yusuf Hassan, Taswira Habari.
Na mtazamaji, Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA kwa kushirikiana na taasisi ya EASI ambayo makao yake makuu yapo nchini Uganda, leo wameendesha mdahalo wa mashauriano ya kisera juu ya wanawake wanaofanya biashara mipakani. Taarifa hii inasomwa kwako na Eva Godwin.
Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA kwa kushirikiana na taasisi ya EASI ambayo makao yake makuu yapo nchini Uganda wameendesha mdahalo wa mashauriano ya kisera juu ya wanawake wanaofanya biashara mipakani. Mkutano huo umehusisha wizara, wabunge, asasi za kiraia na wafanyabiashara wanawake wanaofanya biashara mipakani. Wanawake wanaofanya biashara mipakani wamebainisha changamoto wanazopitia mipakani kuwa ni pamoja na mifumo isiyo rafiki kwao, hususan kujisajili na kupata hati za mipaka. Vilevile wameelezea changamoto ya kukosekana kwa masoko mipakani inapelekea wao kutotambulika na kunyanyasika pindi wanapotaka kupitisha biashara zao. Baadhi ya wabunge akiwemo mbunge wa viti maalum Salome Makamba ameitaka serikali kutengeneza wafanyabiashara mazingira wezeshi kwa kurahisisha usajili katika vyama vya ushirika, akitaka taasisi ziwafuate wafanyabiashara walipo.
442. Ni nani mwenye hilo jukumu? Ndio tunawaomba mtusaidie. Ndicho wanataka kusikia wapi na mama. Hizo fursa ziko wapi? Mimi leo kwa mara ya kwanza nimekaa bungeni huu mwaka wa 7. Ndio nimejua kwamba China wanataka pilipili fupi na sio ndefu. Ndio mmesema. Sasa kama mimi ni mbunge ndio nimejua leo, au akina mama watajuaje? Kwa hiyo tunawaombeni mtusaidie wataalamu. Kiukweli changamoto ipo. Na mimi naiona, na niwaombe waliotuwezesha hii semina ya leo. Ikiwezekana sisi wawakilishi mtupeleke tukaone hizo changamoto wanazopata huko kwenye mipaka, ili tuweze kuwasemea vizuri. Lakini nawaombeni, naomba taarifa yangu niifanye iwe fupi, maana sio tunaweza kuongea masaa 3 alafu tunasema kwa uchache, kumbe nimeongea masaa 3. Tunawaomba mshushe chini, mjaribu kutusaidia. Hivyo viwango mnavyovisema ni kweli, tuna protect national security, tunalinda heshima ya nchi. Lakini sasa huyu mama yule pale mwenye beseni tunamsaidiaje? TBS unamsaidiaje? Mama ameuliza swali zuri, ni kweli unga mnaenda kuchukua kule kwenda kuupima kwa muda gani? Na huo muda mnaoenda kuupima yeye anakuwa anafanya kazi gani? Ataishije ikiwa kipato chake ni cha siku? Hebu tusaidieni kwenye context hiyo ili tuweze kutoka humu pamoja na wenyewe waridhike kwamba tumewawakilisha.
Baadhi ya asasi za kiraia zimeitaka serikali kushughulikia changamoto ya bei alizeti ili ziweze kuzingatiwa kwa wafanyabiashara hawa wa mipakani. Serikali kupitia taasisi mbalimbali zilizohudhuria imehakikishia wafanyabiashara kuwa itaendelea kushughulikia changamoto zinazowakabili kadri iwezavyo. Na Eva Godwin, Taswira ya Habari.
Na mtazamaji, na sasa tujikumbushe vidokezo vya habari za leo.